Hali mbaya ya hewa imeathiri msimu wa upanzi wa vyakula na kuleta hofu ya uhaba wa chakula humu nchini. Wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia ni miongoni mwa wale waliolazimika ama walioathirika, ili hali hii ikizua wasiwasi zaidi, kwani eneo hilo ni kapu la chakula la taifa.
Tunampata Mzee Musa Kimitei nyumbani kwake katika eneo la Kapsitwet, kaunti ya Trans Nzoia. Ni mmoja wa wakulima tajika ambao hukuza mahindi kwa wingi, lakini kwa muda wa miaka 2 iliyopita hajakuwa na bahati. Anasema kwa kawaida wakati kama huu angekuwa na magunia kadhaa ya mahindi, lakini ghala lake limesalia hifadhi ya bidhaa na vifaa vikuukuu.
Kwa napata kunia 30 kwa eka moja. Wakati kiangazi iliathiri mimea ikashuka kuanzia 30 mpaka 17.
Ni masaibu sawia na Julius Tunduria, mkulima wa zaidi ya ekari 100.
Ukifanya hesabu utaona hiyo kila mwaka nimepoteza karibu gunia 500. So kwa hizi miaka 2 zilizopita nimepoteza kama gunia 1000.
Madhila yao haijaishia kwa kuteswa na hali ya hewa. Bei za pembejeo kama mbolea hazijawasaza. Gunia moja la mbolea linauzwa kwa shilingi 6,000 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo liliuzwa kwa shilingi 2,300.
No, there is no, hakuna kitu kama purple harvest. Kama ukiangalia vile, kwa maana mimi nimetembea katika Cherangani na ninaona ya kwamba hakuna wakulima wamefanya preparation ya shamba. So mwaka inayokuja hatutakuwa na mahindi Kenya.
Hatusaidie bei ya mafuta iende chini, bei ya mbolea ikuje chini. Hayo mambo mawili.
Wataalamu wa kilimo wanasema huenda taifa hili likakabiliwa na uhaba wa chakula siku zijazo.
Mwaka huu kuna uwezekano ikiwa hatutaweza kusupport wakulima wetu, kuna uwezekano kwenda chini by 15%.
Hiyo ni kweli kwa sababu tusipokuwa na ama bei ikiwa ya farm inputs, pembejeo ikiwa ya juu, basi ni wachache wakulima ambao wataweza kutumia kile kiwango ambacho tunawahimiza wakitumia.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.